Kuna koti moja nilikuwa nalipenda sana hapa, lina chata ya German ile black, yellow and red yani nikigeuza tena inakuwa kama rangi za kirastamani zile ya vita vya pili vya dunia huko, wa majeshi la Kijerumani walikuwa wanavaa zile.
Eh, za dunia.
Basi ule mchizi kwenda kurudi kanirudia na magazini hizi mbili,
Mbili zimejaa mzigo
yani ziko fresh 16 16. Namuuliza vipi, nikupe bei gani? Anaambia mimi nigee randi 200. Naambia sasa mimi leo sina randi 200 leo, na mimi naenda kazi.
Kazini.
Andinayo imali mani, mimi niamba kusebenza busuku man. Utini wana uyasebenza busuku man, wena unyongolosa man. Naambia mimi naandika unyongolosa man. Mimi bongo mani man, andinazo zo zinamba man. Utini uyasebenza usiku wena unyongolosa man. Unajua nyongolosa kule ni 26 si.
Mm.
Unanielewa?
Ah,
Kuna 28 nyongolosa, kuna 26, kuna 27, kuna 28.
na nane.
So wenyewe najua majina yao wanavyojiita.
Ah,
Kuna Mpumalanga huyo ndo 26 huyo, yani Mpumalanga kutoka kwa jua yani. Yani yeye kutoka kwa jua ndo anapofanya wizi wake.
ah,
Yani ni mchana huyo Mpumalanga.
Mpumalanga.
Alafu kuna Mchunalanga. Yani Mchunalanga ni huyo 28 huyo. Yani yeye kazi zake anazifanya kuzama kwa jua. Yani jua linapozama. Yani ina maana huyo itakuwa ni usi 28 huyo ndo nyongolosa huyo.
Ah, ni usiku. Na kuna 28 ya kubana kuachia.
Ayo wabongo tu kelele, wabongo tu wanaongea hizo kelele zao hizo 28 28.
Ah, ah,
Sema wana viapo vyao. Ndio maana si wabongo tunaweza tukasema machoko sijui nini au sio. 28 wana viapo vyao. 26, 27 nao wana viapo vyao, 26 nao wana viapo vyao.
vyao.
Ushanaelewa Babu Sefu bwana? Namba 28 ukitaka upewe namba 28 au sio bwana Babu Sefu? Kwa sababu wale wanajiita nini? Damu moja. Au sio bwana? Yaani ukifundishwa ile namba 28 ile ukitaka kukabidhiwa au sio bwana? Lazima siku moja yani ubanduliwe.
Hii
Ili tujue kweli kama ni damu hii.
moja.
Sio kwamba ubanduliwe kila siku, siku moja yani unabanduliwa au sio bwana?
Eh,
Alafu ndio inakuwa 28 umekamilika.
au sasa au mshona langa
Ndio maana wabongo wakwambia kuna ya kubana na
la kuachia.
wabongo na mambo mengi maneno yao yani, au sio bwana?
Eh,
Yaani hicho ni kiapo. Ndio maana wale wenzetu wale magengi makundi yale 26, 27, 28, yani yale ni makundi ya kijeshi.
ni yale
Kambi yao kubwa ni jela.
nyumbani ndio jela.
Yani haya makundi yote matatu haya nyumbani kwao ni jela. Na wana lugha yao wenyewe wakiongea, mimi na wewe hatusikii, hata polisi pia hasikii.
Aelewi
Alafu wana bendera na wana katiba. 26 wana bendera yao, wana katiba yao. 27 wana bendera yao, wana katiba yao.
na katiba yao
28 wana bendera yao na wana katiba yao.
na katiba yao. Ushakufahamu.
Unaelewa Babu Sefu?
Ushakuelewa. Kwa hiyo sasa jamaa akakwambia kwamba ni bastola mimi nini magazine nikienda nikifanya kazi
Sasa magazini nikikupa hizi, nikamwambia mimi nitakwenda kufanyia kazi, alafu mimi wewe ndo nitakuja kukupa hela.
kukupa mzigo hapa.
Sasa ule kichaka ananiambia poa bwana. Obongo man, tina mani batu ba mnyama bana. Sote ba mnyama mda kwetu moja man. Amba nayo man. Nikachukua zile magazini nikajitia kwenye koti. Huyo narudi zangu Esroni. Au sio? Maana kutoka Guguletu mpaka Esroni hakuna umbali. Nikatembea tu na miguu. Nimepita Sara Estate, nikapita Rail NC, au sio? Huyo mpaka nafika zangu Esroni. Esroni nikaenda zangu chimbo langu. Nikaingia mjengoni kwa, nikatulia mjengoni kwangu, nimeingia na sigara zangu nini, au sio?
Anakuja akipita mida hii huyu jamaa huyu.
Barabara hapo pako naked.
Eh,
Wana da, sasa hapa itakuwaje? Sasa hapa yameshaanza maisha ya kimafia.
maisha ya kimafi.
Siwezi kula lazima nikabe. Siwezi kuishi lazima au niibe.
Ni kama Yaani ushakuwa ni jambazi sana ile.
Yani hapo ni umafia tu. Ujambazi ujue ni kitu kingine.
Yaani mbwai mbwai tu.
Yani litakalokuwa acha liwe, sio.
Mm.
Sina simile. Sasa mimi ikawa natoka zangu pale pale Lenda hia pale.
Mm.
Sasa ile ni Bob Makiri train station pale, au sio? Ikifika saa moja moja mpaka ikifika saa 2 tu mimi natoka zangu katika Lesundo, natembea sasa ile mitaa ya Esroni mule nini, au sio bwana? Na mkwaju wangu hapo. Tembea mle mtaani nini. Natembea sehemu za mababa mule, ujue makaladi wana manyumba yao pia, mengine wanauza uza mapombe nini, mabia nini, au sio bwana? Mabangi yanauzwa humo, ushanielewa bwana? Mimi natembea mule nini na bwana, vipi nikiingia hapa hapa poa, vipi hapo pale Esroni kulikuwa na mzee mmoja huyo alikuwa anaitwa mzee Malasi, nadhani sasa hivi marehemu, alikuwa na baa lake moja hivi anauza uza mapombe humo ndani. Hapo ndo alikuwa anapenda sana kwenda. Huyo mzee mwenyewe naye alikuwa ni 28. Na kundi la pale wote waliokuwa pale walikuwa ni 28. Ushanielewa bwana? Mzee Malasi mtu mzima na miaka kama anakwenda miaka kama 60 hivi.
Mm.
Basi mimi nikaa nikifika pale natulia pale. Nakaa na ule mzee tunapiga story, sipiga story nini. Kimuuliza mzee, wewe vipi wewe? Anauliza vipi wewe, naambia vipi wewe kuhusiana na hela huyo. Mzee sasa anaangalia, maana kuna wengine pale wageni wanakuja tu, au sio bwana, kwa siku moja moja, na kuna watu ambao wanakuja kila siku.
Kila siku.
Sasa ule mzee ndo kawa ananipa rada, sio bwana, huyo huyo achana naye. Huyo hapo mgeni tu. Akiniambia huyo mgeni, basi mimi natulia, nikimkuta tata huyo katoka.
Akitoka unaye.
Ta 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 ta. Kwa karibu ambia, "Ola." Akigeuka nyuma tuambia tula wewe. Sasa hapo mimi nikikutana na Kaladi, mimi siongei Kikaladi, mimi naongea Kikosa. Shanielewa bwana brother, sababu mimi si mweusi.
Mm.
Tula wewe. Na Kaladi saa tulia, akitulia uchini wewe nama. Umndana wa bura wewe. Yaani wewe mtoto wa kaburu wewe. Una nini? Anyike imali zama, ndiafuna imali ama. Kaladi wankuta. Mtu mkubwa sometime madada wawili au sio bwana? Anaongea Kaladi pale pale navuta mkwaju. Nikivuta mkwaju nikiutoa. Automatic hiyo brother, nikipiga hivi unasikia inalia. Yaani mwenyewe unajua hichi chuma na imeshaingia chemba. Sio mkuta mtu mwenye ajisachi, anazitupa chini mwenyewe, akizitupa chini ambia haya tan push prati j naya han, mkuta mwenyewe huyo mbio, mimi naokota maokoto yale natia mfukoni.
Ajisachi mwenyewe yani.
Narudi kwa yule babu yule mzee Malasi pale pale Esroni.
Sironi yani.
Nikirudi pale babu ananiuliza vipi? Naambia shapagamisa mimi nasitaka. Naambia give me my money man. Namtolea hela namtia kama randi 200, 150, ategemea na ile.
Na yule jamaa sasa kule mwenye kupa risasi yule ulimpelekea hela zake.
Sasa hapa si ndo nakusanya sasa hela, manake kule sijaenda, nikakaa siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu, yani nikakaa kama wiki hivi.
Eh, eh. Mm.
Nikawa tayari na kama randi 2000 na upuuzi, au sio bwana mzee? Lakini mzee kila anaponipa dili lazima nije nichesane naye, sio?
Lazima umpe.
Kwa sababu huyu yani ndo ananipa mtandao.
Mm. Michongo yote yani.
Sasa nikimwacha huyu ina maana mimi sito survive pale katika ile eneo.
Eh.
Nikija huyu nini nachanga kwangu, mimi narudi zangu nyumbani kwangu pale chini ya lile shimo lile.
Shimo
Narudi natulia pale. Natulia pale nawasha taa nini, nimerudi na mikate yangu chips nini, natulia pale kimya, upepo mzuri, nimetulia pale kimya. Siku zinakwe huku juu sasa wale wametafuta wametafuta mpaka wametulia wabongo.
inakwenda. Wamechoka wenyewe.
Kitoka nawapigia simu ndugu zangu, wajua tena kule nimenunua kadi ya simu, si kenda sehemu yote kuna call box natumbukiza.
Eh.
Nampigia, wewe Chitanda vipi bwana? Ah bwana, ndugu zako poa tu, akina Pera au Kualanga au akina Pera ni poa bwana, hivi na hivi, wananipa ile michongo inapoendelea.
Eh.
Naona kweli watu wametulia bwana. Lakini Bunju ndo anahitajika. Manake Bunju ndo alompiga yule Hasani, mtoto anaitwa Hasani.
Anatafutwa Bunju.
Ushaikumbuka.
Hasani wa mjomba alikuwa ananyoa nyoa pale Salt River.
Aha.
Bunju ndo alompiga Hasani kishoka. Unaona da? Ah, kweli. Mimi sasa huku mambo yangu sasa wiki ikabidi nikamchimbukia ule mshikaji kule gugu letu kule. NY14. Kumchimbukia ule mshikaji, bwana vipi? Ah, poa bwana vipi? Nikamtia makonzi yake. Na katika hizo siku zote brother, sijawahi kupiga risasi ikalia.
Eh.
Kwa sababu ukipiga risasi ikilia, yani ujue ni tatizo hiyo.
Eh.
Watu watawaka huko wengine, wakiwaka na South Africa kila mtu ana bunduki, au sio eh?
Eh.
Yaani mimi natoa bunduki napiga mkwara tu wa maneno. Yaani mtu akiona anaona kweli ile bunduki. Au sio bwana? Na sabela nachukua na fadhali vilivyokuwepo nini najikataa.
Kwa yule jamaa tena akampa mshiko wake.
Nikijikataa nikampa mshiko wake, nikatoka tena kwa miguu napita ndani kwa ndani huko Abibia huko nini nini Ryland, sinapita nyuma kwa nyuma huko, natokea zangu Esroni, nakwenda zangu natulia kule, naingia kwenye sundo langu natulia. Na hapo kwenye sundo kama siku na magoto fresh, ujue naweza ngakaa mpaka siku tatu sijatoka mle.
Utoke
Sababu si nishanunua nini chakula nini nimeweka nazo mule ndani.
zagazaga yote nini.
Sometime mimi napenda sana nikisema leo stoki kesho basi nanunua tende zile kilo moja ile au kilo 2, yani nikikaa mle ndani mimi nakula tende tu sana.
Eh.
Sigara tunachoma sigara nimetulia. Nikiwapitia mapusha huko nawatia hela, unga ule uliokuwa nao ule umekwi. Sasa inakuwa nawapitia mapusha na nunua kota 4 5.
Unakuisha. Unakanyaga mfukoni.
Natia mfukoni. Sasa nimekwenda nayo maisha mpaka nikaja kujiuliza, mimi nitakwenda mpaka lini ya maisha? Sasa ikawa ameshaniingia katika hisia, yani nishazoea sio yale maisha.
Mwili hisia. Eh.
Na ndugu yangu mmoja, mjomba wangu yupo hapa anaitwa Sefu Waishu, yuko Mwananyamala. Ilikuwa katika ile ghetto pale Esroni nikenda na ana washikaji zake wanaitwa kina Imu Maumba nani, au sio bwana? Mpaka sasa hivi naona wapo kule South Africa wale. Imu Maumba na huyo anaitwa Wainshu, nikaenda namchimbukia pale, vipi Wainshu, hapo mambo vipi fresh. Yaani nikichimbuka pale pia watu mle ndani ya ghetto hawana yaani nawaona hivi mimi one love sio, lakini vile wanavyo sikia yani ile tukio nini wanakuwa wabongo hawana amani.
Amani. Hawana amani.
Mimi nikibuka pale, vipi Mani Kadjole kaja au vipi bwana?
Unajua hapa kitanuka muda wote tu yani.
Hapo oya Waishu vipi? Mjomba bwana, mimi mambo yangu yako mbaya ile mbaya, kwa mambo yako yako mbaya, mambo yako mbaya sana, inakuwaje? Nitakupitia mijioni hapa nje kuchukua twenzetu hivi. Mjomba, poa leo nipitie. Kweli siku hiyo nikamchukua yule mjomba wangu. Siku hiyo nikampitia nikamchukua. Yuko hapa sasa hivi anaendesha bajaji. Mwananyamala koma koma kule. Kweli kumchukua yule. Nikarudi naye wapi sasa? Kule kule Salt River. Au sio bwana? Kuna eneo moja wanaliita Observatory. Au sio bwana? Yaani hilo eneo nalo lina mapabu pabu ya wazungu, maana hicho kijieneo cha Observatory kina wazungu machotara wale. Wazungu lakini machotara chotara na makaladi. Au sio? Salt River unakwenda sikiji mtaa fulani unaenda Observatory. Hapo nao kuna mapusha pusha, kuna Rolling Stone pub, sijui kuna nini, yani mapabu kibaya kucheza muziki na kunauzwa maganja. Nikamchukua siku hiyo nikamwambia nini, wewe mbona unakaa nyumbani kule unajikaa kinyonge nyonge wewe? Wewe mtoto wa kiume umetoka huko nini unakuja hapa? Sasa vile nikiongea vile ananiangalia usoni kama unavyoniangalia hivi, anaona mjomba wangu kapagawa huyu. Au mbona kawa kama kichaa huyu mjomba.
Kapinda huyo.
Yaani nikiongea naye dakika mbili nikimwangalia hivi namuona tayari ana uoga, yani ananiitikia tu ile kunisupport kwa vile mamangu mimi yeye dada yake.
Eh.
Mshanielewa bwana? Nikamwambia twende zetu kule Rolling Stone, tukaenda zetu pale Observatory. Siku hiyo ta mpaka pale. Nzuri mfukoni na randi 500, vipi hapa? Tukanunua bangi, au sio bwana? Tukawa tunavuta Swazi, kipakti cha Swazi ile kikubwa kile. Wanauza mpaka shilingi 50 pakti moja ile randi 50 ile, au sio bwana?
Mm.
Kwenda pale kanunua pakti moja ya Swazi ile, kuna kiji sehemu kama nyuma ama pub hivi, alafu ile barabara imeingia kwa ajili ya magari ya matakataka kutoa kule nyuma ya mapabu yale, au sio?
Eh.
Yani kule nyuma ile barabara ilivyoingia ndo Yale mapabu yote yalokuwa huku mbele mauchafu yao wanatupa kwa kule nyuma.
Nyuma.
Sasa tukazunguka kule nyuma tukawa tumetulia. Nagonga swazi nini navuta. Vipi mjomba? Ah, poa. Kaambia mbona naona wewe unaishi kinyonge sana wewe.
Sauti kidogo.
Nikamwambia mbona naona unaishi kinyonge pale maisha yale. Inakuwaje? Ah, bwana hivi na hivi nini? Sikiliza basi ndugu yangu. Maisha haya hayako hivyo si. Au sio bwana? Siku hiyo mimi namchukua yeye nenda kuongea au sio bwana naye.
Eh.
Hapo ishapita kama wiki mbili, wiki tatu hivi na kwenda mwezi. Au sio bwana? Yaani niko pale Rolling Stone ule usiku na ule mshikaji wangu, au sio bwana? Akaja mshikaji mmoja anaitwa Mabuba. Sasa hivi mshikaji yuko Sweden.
Mabuba.
Yaani kule South Africa alijiunganisha na connection za mashoga.
Eh.
Akajifanyia kama shoga vile, anataka kwenda katika umoja wa mashoga South Africa, mashoga wananyanyaswa.
Wananyanyaswa.
Au sio bwana? Kuja kuniona mimi, mani Kadjole vipi poa? Eh bwana, unajua kama kicha wako Bunju karudi yupo? Nikamwambia yupo karudi, ananiambia yupo karudi. Mimi juzi nimetoka zangu Khayelitsha Makaza, nimekutana naye huko.
Mm. Eh. Eh.
Anatulia. Kuna sehemu moja inaitwa Filipi, kuna kambi kule ya wakimbizi Waislamu walinunua kama mjengo fulani hivi, wakawa wanawaweka wakimbizi wa kibongo, wanawanunulia vyakula nini.
Kimbizi.
Sasa yeye aliporudi akaenda zake kule.
Kule
Huyu mjomba huku naye sasa kishatoka hospitali
hospitali. Kaa mzima.
akawa mzima fre. Sasa tunajua wabongo nao ikawa yale zile gazabu zao zote zime kishapona bwana yule nani hivi, achana naye yule bwana.
Zimeisha.
Unajua watu wanahangaika kwenye shughuli zao, tena watakuwa hawana mambo tena ya kumtafuta mtu nini. Mwanzo zile zilikuwa kama hasira zile.
Hasira za.
Yupo kaja, yupo yuko wapi? Anaambia yuko Filipi. Au sana sana napenda sana Khayelitsha huko. Nikamwambia poa. Poa bwana, mimi nitakwenda. Sasa vile alivyoniambia vile akawa kama kanitia kitu fulani, yani furaha fulani kwenye moyo. Namuuliza yule mjomba wangu.
La wakati huo bado unaishi katika nyumba yako ile chini kule.
Kule kule naishi kule. Nitakwenda wapi kwa mtu wakati mimi nimeshaona nimepata mjengo wangu kila kitu uko clean bwana.
Eh? Full IC kule.
Nende kila kitu choo chenyewe cha kuvuta cha kuflash kila kitu, yani asitoki humo. Baridi kuna yani fresh maji safi nakwambia jomba, nimeweka makopo yangu pale kila kitu maji safi kama unavyoona hayo hayo, pengine pia sio masafi manake yale yanatembea.
Maji unaoga unajimwagia maji.
Mimi Muislamu najua, nimeshaambiwa maji yanayotembea yanakuwa ni masafi, alafu yale hayatoki katika vyoo, yani yanatoka mabarabarani ndio yanajikusanya kidogo kidogo, na mengine yanatoka kwenye chemchemu za chini kwa chini.
Masafi kuliko maji yenye mkono. Chini.
Sasa pale pale mimi naoga nini najiweka sawa.
Sawa.
Mule mule ndani nikaingiza mafiga, si unajua kibongo bongo, nikaingiza mafiga nikaiba mpaka sufuria.
Eh, uko unapika humo ndani.
Nikawa naweka mule mule ndani. Nikitoka town kuna yale, nikitoka zangu Wesroni kuna mambao yale ya kubebea nyanya yale, au sio eh?
Eh. Eh.
Navunja yale makreti, nachukua natia mbao zile katika mfuko wangu na kuja nazo mle kwenye shimo mule.
Shimo.
Nikija mule naweka na sponji napiga moto, hata mpaka kutaka kupata lile joto tu napiga moto mule mule chini. Basi unakuta naota moto mule mule ndani, nimetulia kimya.
Ehe, kwa hiyo sasa jamaa za mjomba wako
Ushaona bwana. Mjomba wangu sasa ile siku sasa nilipokuwa kule, ambia nini wewe? Unajisikia uko ovyo nini? Nimenunua bangi navuta, nikamwambia twenzetu sasa hivi. Maona tunatoka hii saa 5 tunarudi zetu home. Au sio bwana? Sasa hii saa 5 tunarudi home. Yaani tutakaye kutana naye njiani si wewe, tuna fadala tu.
halali yetu.
Ushaona bwana? Yaani si ndio ishakuwa hivyo. Yaani itakalotokea liache litokee tu, lakini hiyo ndi sisi ndo yamini yetu. Mjomba yani ananyong'onyea.
Na leo mjomba hapa leo.
Anaona mjomba wangu huyu mbona kapagawa hivi? Kweli yako mzetu. Tunatoka Observatory sasa tunakuja Salt River. Kuna njia fulani hiyo inakwenda katika shelter fulani ambalo watu wale watu wasiojiweza weza wanakaa mule.
Unalipia randi 1 jioni kama saizi ukienda pale unalipia randi 1, unapewa chakula au sio?
Moja. Mm.
Unakula, unanielewa?
Mm.
Alafu unaingia ndani, unapewa kitanda chako unalala.
Mm.
Lakini saa 1:30 asubuhi unatakiwa uamke, mpaka saa 2 pale pale hakuna mtu.
Mtu
Yani pamebaki wazi.
wazi. Mm.
Ushaona bwana?
Mm.
Basi kupita njia ile, si ndio hapo hapo unakutana na wajinga fulani wa Kiangola.
Ah.
Wako kama watatu, wanapenda sana kukaa maeneo yao wa Angola.
Ah.
Wanaongea ongea wenyewe Kiportugizi. Nikamwambia mjomba, ndo vile tena hatuna kitu sisi.
Hawa hapa
Sasa mjomba wangu akili yake hajui, anajua mi labda niko hivi hivi mikono mitupu, kumbe mwenzie nina bunduki.
na bunduki.
Sasa hapo kuna nyumba zimeongozana. Unajua nyumba ziko kama vile kota.
Eh.
Lakini zimegandana gandana hivi.
Mm.
Lakini partition, yani imegandana ndefu lakini na partition. Hapa wanakaa watu hawa, ikiingia pale wanakaa watu wale, au sio? Alafu upande huku kuna fence, kuna viwanja tu vya basketball vya nini, au sio bwana? Ta. Sasa nishangaa mimi nakwenda speed wale wa Angola, au sio bwana? Mimi sinawasikia wanachoongea, najua hao Waportugizi wa Angola, kama sio Angola hao watakuwa Mozambiki.
Mm. Mm.
Sasa kuna moja bonge la mtu hilo, ndo katika wale hilo ndo manyama uzembe hilo.
Ah.
Kalikimbilia kumama, akasema leo huyu huyu kumamake huyu. Sasa tumuone leo avimbishe misuli hapa kumama, na akivimbisha misuli leo huyu, yani mimi namwaga damu mamake, alafu ndo tutajua sio mengine.
Namzimisha.
Kama Mungu alimshtua Babu Sefu yule jamaa. Mama kalikwenda pale pale nikamwekea kaka 9 mm ile kaka.
Ah.
Ndio tula wewe. Wewe na ukweli kweli. Hebu nakuteta gara kwa tula mundu wewe fanya. Mama, yani vile nilivyo wale wengine wawili ile kugeuka tu naona mimi nimeshika bunduki.
Bunduki.
Bastola naambia Sefu hao wazame wote hao.
Mm.
Huyo anataka kukimbia, ambia wena. Andifuni mtu hapa kubaleka, anza kutubula wena. Sasa unasikia kikosa wakawa wametulia.
Mm.
Nikamwambia Sefu hao wazame wote mifukoni hao. Sefu akawazama mifukoni wote wale, akatoa toa makwenzi. Ili moja bonge la mtu brother, yani mimi mwenyewe nikilicheki naona hili kweli hili siliwezi, yani kama nitaingia kwenye mikono yake hapa mbona itakuwa matatizo. Yani mimi mwenyewe nimemwekea bunduki, lakini nasema huyu kujitetea kwangu mimi huyu mimi sipendi nimpige mtu risasi nimuue, lakini huyu akijifanya anatoa nguvu mimi namtemea tu.
Mm.
Zikitoka mbili tatu ya Mungu atajua.
Twende.
Basi yule jamaa kama Mungu unaambia akawa kanata hivi.
Mm.
Kuja Sefu akamzama, chukua simu ni toma wallet yale nini, akampiga kwenye bega. Iko toli. Yaani mimi mwenyewe mdogo mdogo, yani huku mgongoni mpaka nimemgonga gonga wena ma. Haya amba mundu wena. Amba pochek. Hilo bonge la mtu nenda zake. Oh, wanaondoka wale wa Angola, oh, wanaenda za
Okay, inshallah. Tuishie hapa kwa leo. Kwa leo tutaishia hapa na ndugu yetu anaitwa Ras Kadjole.
Kadjole.
Ras Kadjole. Kwa hiyo tunaishia hapa, msisahau kusubscribe pia channel yetu ya YouTube na pia msisahau kutushare kwenye YouTube na pia kucomment na kulike pia. Kwa hiyo mtufuate na TikTok kule tupo bab_.